Na baadhi ya wafanyabiashara wa wilaya Mbinga mkoani Ruvuma wamesema kuwa teknolojia ya mawasiliano ya simu za mkononi imewapunguzia kwa kiasi kikubwa gharama ya uendeshaji wa shughuli zao na kwamba sasa wanaagiza bidhaa na kufanya malipo kwa njia ya mtandao.
Wakiongea na Channel 10 baada ya kampuni ya simu ya Vodacom kuzindua ofisi ya wilaya ya Mbinga, wafanyabiashara hao wamesema kuwa awali iliwalazimu kusafiri kwenda kufunga bidhaa mbali, na hivi sasa wanaagiza kwa njia ya simu na wanalipa kupitia huduma za fedha zilizopo ikiwa ni pamoja na Vodacom M-Pesa, na mizigo yao inasafirishwa na wenye makampuni ya usafirishaji mpaka walipo.
Ujasiriamali. Kwa hiyo huwa ni njia kurahisisha kwa kutuma hela. Unaweza ukatuma hela kwenye gari ikachelewa kwenda kule inakotakiwa ifike na ikafanyiwa shughuli, lakini ukirusha kwenye simu inafika haraka na kufanyiwa shughuli haraka.
Kutuma fedha kwa kijana wangu anasoma nani Tabora High School, na alipokuwa anachukua vile vile degree yake Dodoma, wananisaidia sana na mawasiliano mazuri.
Akizindua duka la Vodacom, mkuu wa wilaya ya Mbinga Cosmas Ishenye ameishukuru kampuni hiyo kwa kuendelea kutoa huduma kwa wananchi na amewataka wananchi hao kutumia mitandao kwa ajili ya shughuli ya maendeleo.
Zamani ilikuwa natembea kilomita 2 kupeleka taarifa, lakini leo hii hata kama ingekuwa ndani ya mita 1 huwezi kutembea. Ungependa mtu umjulishe kwa kutumia simu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, ina maana tunasave muda wa kufanya kazi.
Meneja wa duka la Vodacom wilaya ya Mbinga Oscar Chengula amesema kuwa lengo la kufungua ofisi hiyo ni kusogeza huduma kwa wananchi.
Kwa tunatarajia kuwafikia wateja wetu wengi wa wilaya ya Mbinga na hata wilaya ya Nyasa, na wateja wetu kimsingi watarajie kupata huduma bora.
Nikiripoti kutoka Mbinga mkoani Ruvuma, Geoffrey Nilahi, Channel 10.
Na jijini Dar es Salaam, kampuni ya Vodacom Tanzania leo imemkabidhi Frank Limo shilingi milioni 20 taslim baada ya kuwa mshindi wa mwezi wa promosheni ya Kamata Mpunga na Vodacom. Frank ambaye pia ni mfugaji mdogo anaishi eneo la Kibamba jijini Dar es Salaam amekabidhiwa fedha hizo na mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa Vodacom Tanzania Jacqueline Materu. Bi Materu amesema Frank ameongeza idadi ya washindi wa promosheni hiyo wakiwemo walionufaika na shilingi milioni 1 kila siku, milioni 5 kila wiki kabla ya kumpata mshindi wa jumla ya shilingi milioni 100 mwishoni mwa promosheni hiyo.
Leo hii tunayo furaha kabisa ya kumkabidhi mshindi wetu wa Kamata Mpunga wa mwezi shilingi milioni 20. Wito wetu kwa vijana ni kwamba washiriki, tunamwona Frank Limo ni kijana mdogo kabisa na ni mfugaji wa kawaida kabisa Kibamba.
Hizi hela cha kwanza nitajiendeleza kielimu, pili nitawekeza kwenye ardhi, tatu kwenye familia.